Sikia, haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Kaa kimya siku kute mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Unajua, nimesikia kwamba mzee Msisiri mumeo na kakangu wanagombana sana. Wanagombania nini?
Wamepigana lini?
Leo hii nakwambia mimi nimepitia hapa. Mimi kuna mtu kaja nyumbani hai hai kanambia kakako huko anapigana na mzee Msisiri. Wanapigania nini? Mimi nadhani wewe labda unajua.
Jamani, mimi mume wangu Msisiri amesema hapa anaenda kituo cha polisi kutoa taarifa kwa swala hili la mwanawe. Leo hii kumbe kapitia kwa mzee Momba wanapigana.
Unaambiwa mtiti ulioko huko. Hivyo mimi nimepitia hapa, najua labda mzee Msisiri kesharudi. Nimuulize hasa kinachojiri, mnagombania nini? Mnapigana kwa sababu ya nini? Eh? Na wewe mwanamke ushamuacha, mnapigania nini? Au ndio hivyo kimapenzi?
Jamani, hao atakuwa anamtaka Nyamkumba yule.
Nimekwambia hivi, wanaume tabia zao miaka 45, 50, 60, 70 mpaka 90. Wanaume wanahangaika sana kwa ajili ya mapenzi.
Hivi mizee mizima baada ya kukaa chini kufikiria ile swala ambayo yanaendelea hapa, mtoto yuko hospitali, mwanawe kapotea, leo hii watu wazima tu wanakaa chini wanapigana hivi, wana akili wale?
Huwajui wanaume? Sasa ngoja niende huko kwenye mtiti. Ngoja niende huko.
Dada nenda. Hivi wazee hawa wanatafuta nini? Umri walokuwa nao bado wanazidi kuhangaika.
Oh, mapenzi kuanzia miaka 50 na ngapi? 45, 50 mpaka 70 kwa wanaume. Ndio mapenzi moto moto. Hawajali kwamba ni watu wazima au nini. Wewe unawaona wanavyohangaika mitaani na watoto wadogo. Kwa heri.
Msisiri kwani ana nini? Mbona akili yake haifanyi kazi kabisa? Kitu gani sasa anafanya hivi baada afikirie vitu vya maana?
Nipe. Nipe kwa nyuma nyuma. Nipe sikuangalia. Ah, sawa. Usipige. Kuna muda unapigaga bila kuambiwa, usipige. Njoo ndani.
Wewe mwache.
Wewe tulia.
Baba, dakika moja.
Njoo, sawa. Tusubiri. Njoo.
Kaka. Bwana Momba, unaenda wapi? Mimi nimekufuata wewe, mimi hapa kwangu mpaka mimi nimefika hapo unanyanyuka manake nini? Ina maana hayo unayasikia ni ya kweli? Kaka, unaenda wapi? Eh?
Mdogo wangu Mama Pili.
Eh.
Mimi nazungumza kama mimi mwaka huu mimi kama sijaenda jela, kama sijakufa, kama sijaondoka chaka kwenda kujificha huko Unguja, Ungujani, Upemba, Upembani, basi sijui. Kwa sababu Msisiri ananitafuta, Msisiri ananichokonoa chokonoa. Kwa hiyo ukisikia wakati wote mimi nimeua, nimemuumiza mtu, usishangae.
Kwa hiyo sifa sasa hiyo. Unazungumza sifa. Anakusifia nani? Umri kama huo uende jela? Kaka, fikiria kwanza. Tunahangaishwa na nini? Mtoto yuko hospitali. Wewe ni mjomba, mjomba ni mama, kaka. Eh? Mtoto anatutegemea sisi. Leo unalianzisha Msisiri yule, nikwambie kaka, yule kazaa naye. Baada ya kumwacha yule na wewe ndio umemchukua, ni lazima azungumze kuhusu mtoto wao. Nini sasa?
Dada, hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja kwanza.
Acha wivu.
Haiwezekani hata siku moja haiji kabisa. Mtu analala na mke wangu, kusingizia mtoto. Haya, isitoshe anakuja nyumbani kwangu kwenye uwanja wangu huu, anakuja kunitukana mimi. Mimi Momba natukanwa, nadhalilishwa.
Una uhakika kwamba mwanamke kendalala kule? Una uhakika kaka, au wivu umekuzidi kakaangu?
Alikuja hapa asubuhi kuhakiki kama nimerudi, sijarudi, ninajua sijui. Nisikilize na kuchokuomba mimi. Ukitaka ishari iepuke, mfuate Msisili. Mwambie, muelekeze, na nafikiri mimi mnanijua muuni wangu. Mimi ni muuni wa zamani, unanijua. Valangati langu mimi haliwezi Msisili. Muonye, mwambie mimi si mtu wa kawaida. Mimi ni muuni kitambo, toka enzi za kina Black September, toka wakati wa kina Santana.
Eh?
Mimi muuni, mimi nilikuwa sikamatiki toka enzi hizo za Fabricast Automobili Veco Torino Piano Alola Contina Biano.
Jamani. Alafu unajua utakuwa kichaa wewe. Haya maneno gani sasa hayo?
Wewe unanijua kabisa mimi ni mzee wa wakati wa Santana, wa Antanamera. Asinitafutie matatizo.
Sasa nakwambia huo uhuni wako na unaofanya na uzee wako usichekeshe watu.
Sema
Kwa sababu gani kaka? Utaanzisha fujo hapa, utaenda jela kaka, utaenda fungwa. Nina matatizo ya mtoto.
nitajaribu. Cha msingi tu hapa tukae, nitushushe pressure yangu, tuzungumze maneno ya mjomba wangu hospitali.
Basi mjomba wako ndio yuko hospitali. Ninachokuomba kakaangu, mimi nina matatizo, naomba msaada kwako. Nimekusubiri asubuhi twende tukamwangalie mtoto Pili. Kaka mimi nitalia, nitakufa na mimi sitaki.
Sawa, mimi nimekusikiliza. Lakini mwambie Msisili asinichukulie mimi barida.
Mimi nitasema na nitazungumza, lakini angalia kwanza hospitali kule na kutegemea wewe kaka kuhusu huduma.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasibona.
Sinyamkumba yule.
Ndio shemeji yangu.
Eh? Kafata nini hapa?
Ndio kuna vitu naanza kuviona sasa. Inawezekana wewe ndio kama mbaya.
Yule mwanga.
Ndio.
Ndio maana unaambiwaje siku zote?
Wewe utanitoboa mwanangu, utaniumiza mpaka tukumaliza utanichukua.
Sawa. Ndio maana unaambiwaje siku zote za mwizi sio 40, za mwizi siku ile unayomkuta.
Mimi
Huyu ndio mwanga wetu.
unajua nimekaa nishafikiria nikagundua huyu ni mwanga.
Tangu lini?
Akaja sehemu kama hizi.
Tangu lini?
Alafu ninapokanyaga mimi ndo anakanyaga yeye kweli?
Mimi hilo swala silifikirii.
Tunafanyaje?
Kwa alikuja huku kutufunga. Si ndio?
Kaja kutufunga huku. Huyu anafunga hadi ngoma, sio hii, anafunga shughuli huyu.
Mimi mganga nimemwamini.
Mganga.
Mganga nimemwamini.
Yuko vizuri yule.
Lile fumbo tuliwekewa pale, kumbe fumbo lenyewe limekuja kuifumbua lenyewe pale.
Ndio maana akasema mwenye siri ana siri.
Na sisi ndo na wewe, na ndo tumemkuta.
Ndio.
Yule ndo alokufanyia mauzauza.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa cha msingi ninachokiona mimi, Nyamkumba tusipate naye tabu. Tunamchukua tunamtia begani. Bunduki.
Yule mganga tunamfanyaje? Maana tumwambia nachukua nani?
Wewe una matipula. Mkinde hata 10,000 sala lo pesa makaratasi bwana.
Sawa sawa, nimeshakuelewa.
Ela za bahati mbaya nazo ataka kuzipigia mahesabu.
Haina kweli shida, haina shida. Sasa naomba kidogo.
Uwe. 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 Uwe.
Kubwa kuliko. Hicho nakipata vizuri sababu ile pengo.
Alafu kitu kingine.
Ningefanya mimi ningesikia
Siku hizi na taasisi mpya.
unakio tukodie mashughulini sasa.
Kwa mganga hapa. Baba.
Kulikoni? Kuna nini?
Sumu nilikuwa nikiandaa imekamilika. Naenda kufanya majaribio kwenye mwili wa Darasa. Hatutafeli.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasibona.
Nini tena?
Nini? Kama vita baba.
Tunagombania mlango? Kama
Bwana mganga.
bwana kionani Kiomolo.
Sio Kiemolo. Usimuite Kiemolo.
Sawa, sio Kiomolo, mganga. Mganga. Ela hii bwana. Hapa. Aya hiyo.
Ya, sasa kitu kingine.
Hii si ndio ile kazi?
Ile kesi tukubali na buku baba, hiyo 9,000 yote yako, chukua shukrani.
Hiyo wewe chukua tu.
Kingine? Wewe inabidi enzi zile ungekuwepo. Ilibidi tuwe mgongi. Konki! Konki! Fire! Wewe kiboko. Na wewe sio kiboko, wewe mamba.
Wewe bwana umetulia. Wewe mamba, wewe umetulia.
Wewe umetulia.
Oya tumchukue huyu.
Ungetuonyesha miujiza sasa, huyu si ndugu yetu.
Mbona mfanani?
Matatizo tu ya dunia bwana.
Dada kawai mkorogo.
Na mkorogo ulimchanganya mzee taalamu, mzee kina mzee Yusufu.
Huyu anaitwa Asma Mkomavu, jina lake sasa Asma Mkomavu. Alikuwa mweusi huyu.
Usimwone hivi tu, alikuwa mweusi akipita unaweza kusema huyu jamani gunia la mkali linapita. Kuna siku alishawahi kukatizaga mtaani watu wakafuturu saa 10:30.
Anauza ngozi, alikuwa anauza ngozi Buguruni.
Unamjua unamsikia.
Unazijua ngozi?
Baba, nishike huko.
Ngozi vidude vya kuku vile vipapatilo, yaani ndio anauza ndizi, huyu anamjua huyu.
Ikiwezekana ujitwishe.
Huyu anatoka Buguruni.
Mungu anatuonyesha wacha.
Huyu alikuwa mweusi pia huyu dada huyu.
Shetani gani alompa?
Bwana we, dada yangu huyu.
Mashaka, dawa inachukua dakika 5 mpaka kufanya mtu apate ganzi mwili mzima.
Na kama mtu atajiwahi ndani ya dakika 5, je, anaweza kupona?
Kama anajua dawa, anapona hata baada ya dakika 5. Kama atakaa siku 7 bila kutibiwa, hiyo sumu itasababisha ugonjwa ambao utapelekea kifo moja kwa moja.
Sawa. Nimekuelewa.
Sasa ngoja nitoke mara moja, nakuja.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasibona.
Sawa, karibu.
Asante bwana. Masudi kwa?
Kwa bahati mbaya ametoka mara moja.
Ametoka.
Ndio.
Ah. Katika
Kwa bahati mbaya kuna mbele watu anaelekea.
sasa naona hapatikani hewani.
Ndio.
Sasa wewe akija utampa mzigo.
Sawa.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Haya, usikose kumpa.
Karibu tena.
Haya, asante. Haya.
Masudi.
Naam.
Niliongea na bosi wale. Kuna maswali niliuliza lakini nikashindwa kumjibu kabisa. Nikasema mpaka nikutane na wewe tuzungumze ili nipate majibu ya kumjibu. Hebu niambie, project yako lini inaisha?
Sasa project yangu tamaliza pindi nitakapofanya majaribio yangu.
Okay.
Nikishafanya majaribio yangu basi nitawajuza kwamba sasa niko tayari.
Kwa hiyo sasa mimi itabidi niongee na mkuu. Itabidi nizungumze na mkuu, nimjibu majibu yako, lakini fanya chapo.
Haina shida chief.
Sawa eh?
Sawa.
Masudi ndugu yangu, yaani nazidi kupagawa, nazidi kuchanganyikiwa. Nimewaona kwa macho yangu haya mawili Nyankumba na mzee Msisiri wakitokea njia ya serikali za mtaa. Sasa sielewi, nazidi kuchanganyikiwa na vurugwa. Ila mimi ushauri wangu ni kwamba ni bora tukae mbali na huku, tukajifiche huko ili huu msala uweze kuisha.
No mashaka. Mashaka kwa muda huu hatuhitajiki kupagawa. Kitendo cha kuondoka mimi na wewe tukaenda mbali, sawa, tutaenda. Lakini tukiondoka mimi na wewe halafu pia huko Amina haonekani, huoni kama watadhani tumeondoka naye?
Kwa hiyo tufanyaje?
Hakuna jinsi ndugu yangu, niko maanalo tu, haina jinsi.
Sawa, kama ni hivyo sawa, haina jinsi. Sawa sawa. Masudi ana vitu vingi sana vya siri ambavyo sivijui na hataki nivijue. Huyu sio rafiki kabisa, sio rafiki wa kweli.
Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue.
Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi mbona. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa.